Habari za wakati huu mtazamaji wa TBConline, karibu kutazama baadhi ya habari tulizonazo kwa sasa. Mimi ni Alpha Wawa. Kitaifa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amesema wizara yake imeunda timu ya kufanya tathmini kwenye maeneo mbalimbali ya watumishi wa umma wenye changamoto ili kujua zinatatuliwa kwa muda gani. Waziri Jafo ameyasema hayo bungeni wakati wa kipindi cha maswali na majibu na kuwa sio mkoa wa Geita pekee wenye watumishi wa umma wenye matatizo bali ni maeneo mengi na hivyo ni lazima kufanya tathmini. Kimataifa, tetemeko la ardhi limetokea katika mji wa Hualien nchini Taiwan na kusababisha baadhi ya watu kukwama kwenye jengo moja mjini humo pamoja na baadhi ya barabara kufungwa kutokana na kuharibika vibaya. Meya wa mji huo amesema tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.4 katika vipimo vya Richter limesababisha vifo vya watu wawili huku wengine 100 wakijeruhiwa vibaya na baadhi yao hawajulikani walipo. Takriban nyumba 40,000 katika mji wa Hualien zimekosa huduma za maji na umeme kutokana na tetemeko hilo. Na tuhitimishe na habari za michezo ambapo vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba wanaongoza ligi wakiwa na alama 38, watakuwa wenyeji wa Azam FC walio katika nafasi ya tatu na alama zao 33 katika mchezo unaofanyika Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili katika mbio za kusaka ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mchezo wa hatua ya kwanza timu hizi zilitoka suluhu kwenye uwanja wa Chamazi Complex huko Mbande. Usikose kufuatilia habari zetu za ukweli na uhakika kupitia TBC1 na TBC Taifa ifikapo saa 10 jioni, pia saa 2 usiku. Mimi ni Alpha Wawa.